Na hizi steji au hizo daraja, hizo tabaka, tabaka zenyewe almautu, kwanza ni mauti. Kuna wengine wanatolewa roho zao kwa wepesi, huku kama wanaonewa huruma taratibu. Kutolewa roho ni kutolewa roho na maumivu yapo tu. Hata Mtume alilalamika akasema, subhanallahi inna lilmauti la sakaratun, Allah ametakasika, mauti yanauma, yana mvinyo. Mtume mwenyewe kasema hayo maneno wakati wa kutolewa roho yake, na yeye ndo kasamehewa yaliyopita na yajayo katika makosa yake, kaonja uchungu wa mauti. Sasa mwingine anakufa, watu wanamfungia chumba bwana, loki kubwa inawekwa, halafu wakija akishatulia kakatafuna tendegu mpaka meno yameingia kwenye ubao. Kuna watu wanakufa vibaya humu, acha mchezo. Anapiga kelele, waalisa wanamkimbia, wanamfungia chumba, anasema maneno ya ovyo hayajapatapo kusikiwa. Sasa mnanidai roho zenu, mimi nitazipata wapi? Unaona, mtu anakufa asema maneno kama hayo, keshaua sana, anakufa vibaya. Sasa katika hizo tabakatin, tabaqan an tabaq, hiya almautu. Steji ya kwanza ni pale mtu kutolewa roho yake. Muda wako wa kuishi duniani umeisha, leo unaondoka, pale pana mambo yake. Wama baadahu, na vyote vinavyofuata baada ya mauti, hizo ndo tabakati. Min mawatini alqiyama wa ahwaliha, katika mambo ya kiyama na mateso yake. Mwanzo ni mauti, kutolewa roho yako katika kiwiliwili ukawa marehemu, na vinavyofuata huko mbele kabla hujenda kwenye kituo chako cha mwisho, peponi au motoni. Waqala Tabari, mwana wa chuoni mwingine alipotafsiri aya hii, Tabari kasema, almuradu, makusudio ya maneno haya ya Allah, latarkabunna tabaqan an tabaq, makusudio yake, muradi wake, annahum yalqauna min shadaidi yaum alqiyama wa ahwalihi ahwalan, watu watakuja kukutana na shida za aina mbalimbali siku ya Kiyama na mateso ya aina mbalimbali katika hali moja kabla ya hali nyingine au baada ya hali nyingine. Adhabu ziko za hali tofauti tofauti, zitakuwa zinamuhusu mtu mmoja, ina dipendi yuko katika sehemu gani. Sasa aya inayofuata Allah anasema fama lahum la yu'minun, hawa watu wana nini? Haya wanayoambiwa hawayaamini. Inakuwaje mtu tena, cha kusikitisha, mwingine anajiita ni Muislamu mu'min, lakini haamini mambo kama haya akiambiwa. Hata huyo muumini anasema si kweli, hivi vitu hakuna. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi hata hawaamini, hao waumini wanaosema tumeamini, wengi wao hawana imani nzuri na Allah, ila lazima waingize na ushirikina kidogo. Waumini wamesilimu, wanaswali, lakini na shirki lazima wawe nayo. Aya nyingine Allah amesema kwenye sura hiyo hiyo, Suratu Yusuf, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama aktharu nnasi, watu wengi, hawakuwa watu wengi, hawakuwa walio wengi katika watu, walau harasta, hata ukafanya bidii namna gani wewe Mtume kwa kuwapenda, kutaka waongoke, wengi wa watu hawakuwa waumini, hawaamini. Kwa hiyo wama aktharu nasi, hawakuwa watu wengi, walau harasta, hata ukafanya bidii ya kuwanyosha, wengi hawakuwa bimuminini, waumini. Na hiyo ya mbele yake ikasema wama yu'minu aktharuhum billahi, hawa watu wako wengi wao hawamuamini Allah, illa wahum mushrikun, ila lazima na ushirikina wawe nao. Kwa hiyo shehe lakini na shirki anayo, imamu lakini na shirki anayo. Hakubali yeye kuwa ni mtu muwahid, akafanya mambo yake kwa ikhlasi peke yake kwa ajili ya Allah. Ni ngumu watu wengi. Kwa hiyo hizo ahwali ziko nyingi, Na ahwali. Ahwali ziko nyingi, ni hali, na ahwali ni adhabu, ziko tofauti pia vile vile. Kabla ya kufika kwenye final au destination station, kituo cha mwisho, peponi au motoni, atapita mtu katika vipindi tofauti, stage tofauti. La tarkabunna tabaqan an tabaq, utakuja kupandia vituko huko, adhabu huko mbele, tabaka moja baada ya tabaka nyingine. Hiya tabaqatun fi shiddati ba'dhuha arfa'u min ba'd, hizi ni tabaka za shida atakayokumbana nayo mtu, baadhi yake ni kubwa zaidi kuliko nyingine. Wa hiya almautu wa ma ba'dahu, na hizi ni mauti na kinachofuata baada ya mauti. Min mawatin alqiyama wa ahwaliha, katika matokeo ya hiyo siku ya Kiyama, ambayo siku ya Kiyama inaanza baada ya mtu kuzikwa mpaka atakapotoka kaburini, mpaka kusimama kwenye uwanja wa hisabu, mpaka akapewa matokeo yake, wewe ni wa kulia au wa kushoto. Zote ni ahwalu yaumil qiyama. Na Tabari amesema almuradu annahum yalqauna min shadaidi yaumil qiyama, watu watakutana na shida mbalimbali za siku ya Kiyama, wa ahwalihi, na mashaka yake au mateso yake, ahwalan, wakiwa katika hali tofauti tofauti kabla ya kupata maamuzi ya mwisho. Fama lahum la yu'minun, wana nini watu hawaamini? Maana jitihada ya kutosha imefanywa ya kuwafahamisha, kuwafafanulia, lakini hawaamini hizi habari. Fama lahum, wana nini watu la yu'minun, wakifahamishwa vitu kama hivi hawaamini. Kwa hivyo wakiambiwa jitayarisheni, hawajitayarishi. Chukueni tahadhari, jikingeni, hawataki kujikinga. Yale waliokatazwa ndo wanafanya, yale waliohimizwa wanayapuuzilia mbali. Kwa nini hawaamini? Allah anauliza. Si kama hajui, anajua sababu. Fama lahum la yu'minun, wana nini watu mpaka wakawa hawaamini? Istifhamun yuqsadu bihi tawbikh, suala hili lililoulizwa hapa makusudio yake Allah ameliweka, anawabeza watu wapuuzi kama hawa, yani si waungwana, hawatumii neema walizopewa vizuri. Wamepewa akili lakini haiwasaidii. Wana nyoyo hawazingatii kwa nyoyo zao. Wana masikio lakini hawasikilizii kinachosemwa, ndo kama hivi. Wana macho lakini hata alama za kimaumbile zilizomo za kumjua Allah hawazioni. Wapo wapo tu. Kwa hiyo wanabezwa kwa sababu ya kuto kutumia neema walizopewa ambazo ndo zingeliwanyoosha zikawapeleka katika sawabu. Famali haulai lmushrikina, hawa washirikina wana nini? Lakini la yu'minuna billahi, hawataki kumwamini Allah. Mtu na akili yake anasema Mungu wake sanamu. Anapewa hoja na dalili kuonyesha sanamu limetengenezwa na mtu, haliwezi kuwa Mungu. Afadhali basi huyo aliyelitengeneza sanamu ndo angeitwa Mungu. Lakini mtu ananunua sanamu, sanaa ya mkono wa binadamu mwenziwe, halafu yeye na wenzake wakajiaminisha huyu ndo Mungu wetu. Inakuja kweli akilini? Wana nini washirikina? La yu'minuna billahi, hawataki kumwamini Allah aliyeumba, na wao wanajua ni viumbe, hawataki kumwamini muumba wao. Wala yusaddiquna bilba'thi ba'da almauti, wala hawasadiki wakiambiwa kwamba baada ya uhai wenu mtakufa, lakini baada ya kufa mtafufuliwa. Na hili pia hawasadiki, wanabisha. Anasadiki kwamba hakuwepo, wazazi wake walitengeneza mimba akazaliwa, ili anasadiki. Lakini baada ya kufa wewe utatiwa ardhini ukesha utolewe, ili anapinga, anasema haiwezekani. Ana nini binadamu huyu? Baada wadhuhi dalaila, baada ya dalili kuwekwa wazi, wa qiyami albarahin, na kusimamishwa hoja ya kuthibitisha usahihi na ukweli wa hilo. Hataki kukubali binadamu hoja wala hakinai kwa dalili. Ala uquihi, zinazoonyesha hili suala linawezekana. Mtu baada ya kufa kufufuliwa ni kazi nyepesi. Kama ni ugumu ilikuwa pale mwanzo haja kuwepo, ikatengenezwa sababu akapatikana akawepo. Leo kesha kuwepo, kawa mkubwa, kafanya mambo tofauti tofauti, kumlaza akawekwa udongoni na kumrejesha tena, ndo uone kazi ngumu.
Wakati ndo yupo tayari. Kufufua mtu ni kazi nyepesi kuliko kule kumuumba mwanzo. Ndo Allah alivyosema kwenye hadithi al-Qudsi, walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haiwezekani mkanikadiria mambo kwamba kuna mengine nayaweza mengine siyawezi. Nimeweza kumuumba binadamu akakua akafanya aliyoyafanya, katumia neema zangu, halafu nikamlaza nikamuweka hapo nikamuhifadhi kwenye asili ya kupatikanwa kwake. Nimemtoa kwenye udongo, nimemrejesha kwenye udongo. Sasa kule kumvumbua mwanzo wakati hayupo nimeweza. Leo nishampata, nimemuweka hapa, muniambie kumuamsha hapa ndo kazi ngumu itanishinda kweli? Hiyo inaelekea. Binadamu haamini. Hoja, dalili zipo zimewekwa mbele yake, haamini, anapinga. Anachukua madaraka mikononi akafanya kila linalowezekana, alafu mwenyewe anajipa moyo, anasema hakuna chochote kitachofuata baadaye. Kufa ana uhakika atakufa, lakini anasema baada ya kufa sipatikani tena, hakuna maisha baada ya kufa. Wa idha quria alaihimul Qur'anu, na wanadamu wanaposomewa Qur'ani, ambayo ndo maneno ya muumba wao. Wa idha quria alaihimul Qur'anu, wanadamu wanaposomewa Qur'ani, la yasjudun, hawanyenyekei. Wenye akili ikisomwa wanalia kwa sababu wanaifahamu uzito wake, inawakumbusha mambo au inawaelimisha mambo. Akili zao zinawaambia haya ni uhakika yatapatikana kweli, na yatakapotokea haya tutakuwa kwenye hali ngumu. Kwa ugumu wa hicho ambacho wenye akili wanakiona, wanalia. Idha tutla alaihim ayatu rahmani kharru sujadan wa bukia, wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma husujudi kwa kumshukuru Allah na huku wanalia. Au katika aya nyingine anasema idha tutla alaihim ayatu rahmani kharru sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhiruna liladhqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Wakisomewa aya za Allah mwingi wa rehma wanaporomoka na wakasujudi, na wanasema Mola wetu ametakasika na yote aliyoahidi ni kweli yatatekelezeka. Halafu wanasujudi na huku wanalia, wayakhiruna liladhqani yabkun, wanaporomoka makomo yao wakaweka chini wanalia, wayaziduhum khushua, na kule kusikia kwao aya za Qur'ani zinawazidishia khushui, unyenyekevu wa moyo. Lakini hawa wengine hamnazo. Wa idha quria alaihimul qur'anu la yasjudun, Qur'ani inasomwa mbele yao na wengine ndo lugha yao, lugha ya Qur'ani Kiarabu wanaisikia, hata haiwashtui nyoyo, hawanyenyekei, nyoyo zao hazikubali. Wa idha sami'u ayati alqur'ani, wanapozisikia aya za Qur'ani, lam yakhda'u, hawanyenyekei, hawana khudu', hawanyenyekei. Walam yasjudu lirrahmani, wala hawamsujudii Allah mwingi wa rehema. Akisikia adhana inasomwa, basi yeye akiamka kama kawahi kajimwagia maji, kavaa nguo zake, anakimbilia kwenye eneo la kazi akatafute pesa. Hataki hata kuswali, hata kukumbuka ile dua ya kwamba kaamshwa baada ya kulala kwake, hasomi, hana mahusiano kabisa na Allah. Kwa hiyo Qur'ani inasomwa kwake yeye hafahamu kitu, hasikii kitu, na huyo anayefahamu anajitia hamnazo, hanyenyekei kwa kufuata maagizo yake. Naona kwa leo tuweke hapo, tutakuja kumalizia aya zilizobaki kwenye darsa ifuatayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Innahu dhanna an lan yahura, huyu mwanadamu alipokuwa duniani Yani mwanadamu atakayekuta adhabu siku ya Kiyama, atakayepewa daftari kwa mkono wa kushoto akakuta hisabu ngumu, innahu, mtu huyu, dhanna an lan yahura, alipokuwa duniani alikuwa na uhakika hakuna kufufuliwa, hakuna maisha baada ya kifo. Bala, kwa nini yasiwepo? Au alikuwa ana uhakika kwamba hakuna adhabu atakayoadhibiwa. Bala, kwa nini asiadhibiwe na wakati kakosea? Bala, kwa nini? Inna rabbahu kana bihi basira, Mola wake yale aliyokuwa anayafanya hapa duniani alikuwa anayaona, kayahifadhi na kaahidi atamlipa, atamuonyesha na atamlipa. Inna rabbahu, hakika ya Mola wake, kana bihi, alikuwa kwa kiumbe wake huyu, basira, ni mwenye kuona anachokifanya. Kayaona mambo yako yote, kayahifadhi kama ushahidi, na atakuja kukukabidhi mwenyewe uthibitishe kwamba alikuona na kahifadhi. Soma kitabu chako, utakisoma na kila utakalolikuta humo utarealize ni kweli hili nilifanya, kubwa dogo, zuri baya, kila kitu utaekewa. Inna rabbahu kana bihi basira, Mola wake kwa yale aliyoyafanya duniani alikuwa ni mwenye kuyaona. Fala uqsimu bishafaqi, basi ninaiapia magharibi, wakati magharibi kunakokuwa na wekundu wa kuzama kwa jua. Walaili wama wasaka, na ninauapia usiku na vitu vyote ambavyo usiku huwa unavikusanya. Walqamari idha tasaka, na ninauapia mwezi unapokamilika, mwezi kamili. Latarkabunna tabaqan an tabaqin, mbele ya safari mnakokwenda, wallahi mtapandia adhabu tabaka moja baada ya nyingine. Fama lahum la yu'minun, wana nini hawa watu? Kwa nini hawaamini? Wanayoambiwa hawaamini. Wa idha quria alaihimul qur'anu, na wanaposomewa Qur'ani mbele yao, la yasjudun, hawanyenyekei kwa kukubali ukweli uliomo ndani yake, kama hawajafahamu kitu hivi.